Ili wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii, subscribe, kisha alama ya kengele. Asante.
Nam, ratiba ya kombe la Kagame iliendelea jana ambako tulishuhudia michezo miwili ikichezwa katika muda tofauti. Na katika mchezo wa mapema Azam FC waliweza kushinda kwa bao 1-0 dhidi ya Le Messager, huku KMkm wakitandikwa bao 1-0 dhidi ya KCCA. Na ratiba hiyo inatarajiwa kuendelea siku ya tarehe 7 mwezi wa 8, siku ya kesho, ambako Nyasa Big Bullets wao watakuwa wenyeji wa Atlabara FC na Yanga watakuwa wakicheza na Express katika mchezo utakaofanyika saa 10 za jioni. Na michezo miwili ya mwisho itakuwa ni Azam FC ambao watakuwa wenyeji wa KMkm na KCCA FC wao watakuwa wakikaribisha timu ya Le Messager katika michezo yote miwili hii ambayo itachezwa saa 1 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Na katika msimamo wa kombe hili la Kagame, kundi A, Express wanaongoza wakiwa na pointi 4 huku wakiwa wamecheza michezo miwili. Nyasa Big Bullets wao wana pointi 2 nao wakiwa wamecheza michezo miwili. Yanga wao wana pointi 2 pia wakiwa wamecheza michezo miwili. Atlabara FC wao wana pointi 1 wakiwa wamecheza michezo miwili. Na katika kundi B, Azam FC wanaongoza wakiwa na pointi 6, KCCA wao wana pointi 3 na KMkm wao wana pointi 1 na Le Messager wana pointi 1. Timu zote hizi zikiwa zimecheza michezo yao miwili. Naam, hizi ni updates za kimichezo kutoka PlanetFive EA. Endelea kutufuatilia tu katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter pia kwa ajili ya updates zaidi za kimichezo.
PlanetFive.